Sasa mfululizo wa video kutoka kwa Tiffah umeendelea kutoka, imekuwa kama season fulani hivi. Kwa wale wenzangu na mimi ambao tuna enjoy na video ama clip tofauti tofauti kutokea kwa Tiffah Dangote, basi naamini mna enjoy pia kuitizama hii hapa akiwa na mama yake Zarina Hassan, au vipi? Unafahamu pia Zari alitupostia video mwezi mmoja uliopita akiwa na Tiffah, and Tiffah alikuwa anaonyesha pia uwezo wa kucheza nyimbo na vitu vingine hapa na pale, lakini pia alionyesha uwezo ambao anao hata babake Diamond Platnumz, uwezo mzuri wa kuflow, kudance au vipi. Sasa Tiffah anaonekana kama anapita hivi kwenye nyayo za babake. Sijui kwa nini mamake Zari anapenda kumuonyesha Tiffah akiwa anacheza nyimbo tofauti tofauti, lakini mimi naamini sababu ni kwa sababu anaamini mwanae ana talenti kubwa sana. Wewe ukimtizama Tiffah pia anapenda sana mziki na hisi ndani yake kuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Sasa Diamond Platnumz anaambiwa akae makini ama anapewa tension kubwa sana na watu ambao wanamfuatilia Tiffah na watu wa karibu, kwa sababu Tiffah anazidi kukua, na unafahamu pia Tiffah ni binti mzuri, ni beautiful girl. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaweza yakatokea hapo mbele kama mtoto wa kike. Pia baada ya kuonekana kama bidada amekuwa, kuna watu wanasema Platnumz inabidi awe makini sana, lakini pia ajipange kumfugia dogi huyu dada kwa sababu ni cute au vipi? Ukimtizama hapo unaona kabisa dada sasa hivi amekuwa anastahili kupata mwenzake au vipi? Ni maneno yangu haya, lakini si maanishi hivyo, tumtunze lakini pia tumuheshimu kwa sababu hawa ndo taifa la kesho au vipi bana. Lakini nafikiri Diamond Platnumz pia anapewa hii alert ya kumtunza mwanae ama kumfugia dogi, kwa sababu yeye pia inaonekana kama jamaa amechafua sana watoto wa wenzake au vipi. Na ukimfuatilia vizuri Platnumz tangu amepata umaarufu, listi ya kina dada ambao wameishi nao ni kubwa kweli, yani ambao wamepita nao ilikuwa kubwa kweli, na hii ndio inapelekea watu wengi kuwa wanapenda kumkumbusha kwamba bwana, inabidi ufugie dogi au vipi, kwa sababu mwanao huku anakuwa. Na unafahamu pia Tiffah ni moja kati ya watoto wa masuperstar ambao kiukweli kwa East Africa amepata kwanza followers wengi sana kunako mtandao wa Instagram, lakini pia ukiachana huko, Tiffah ni moja kati ya watoto ambao wanafahamika sana ukitoa watoto wengine, yani ana jina kubwa sana. Ni wachache ambao hawamfahamu Tiffah, yani ukitaja Tiffah Dangote basi ni habari ya town au vipi? Naamini unaelewa nini kinaendelea. Kwa hiyo ukubwa ambao anao Diamond Platnumz umepelekea pia Tiffah kuwa mkubwa kiasi hiki ambacho anafahamika, kwa sababu pia video zake zikipostiwa anaona jinsi ambavyo watu wanaenjoy. Kwa hiyo inaonyesha ukubwa wa bidada Tiffah Dangote. Kama umekuwa unamfuatilia vizuri, basi utakuwa unaikumbuka ile video ambayo alitupostia mama yake Zari ikimuonyesha kama anamfukuza Tiffah hivi nyumbani, and then Tiffah anabeba mabegi, baadaye akaanza kudensi hivi. Sasa ni video ambayo pia watu wengi waliipenda sana kunako TikTok, na nafikiri pia kuna watu walitamani kuona video nyingine zinakuja kama zile. Bahati mbaya sana zikawa kama haziji, lakini Zari amekuwa anajitahidi, ikipita hata mwezi mmoja anatuletea moja, tunaenjoy na vitu vingine vinaendelea. Utakumbuka pia Diamond Platnumz amewahi kutuambia kwamba kuna muda atatuletea kolabo kati yake yeye pamoja na Tiffah. Sasa watu wamekuwa wanasubiri sana hivyo vitu au vipi? Sijui kama alikuwa ni maneno tu ama kuna kolabo inakuja, lakini mimi naamini itakuja tu kwa sababu watoto zake wamekuwa wanaonyesha uwezo mzuri sana wa kudance. Lakini pia mpaka sasa hivi nafikiri kitu ambacho hatujashuhudia ama kukisikia ni kumuona Tiffah mwenyewe akiimba nyimbo yoyote ile. Tumekuwa tukimuona ana dance tu au vipi. Sasa watu wanatamani kumuona akiimba ili tujue uwezo wake kwamba ni kweli korabo kati yake yeye pamoja na baba yake itakuja ama ni maneno tu ya mtu mzima Diamond Platnumz. Anaitwa Tiffah Dangote, mtoto wa Zarina Hassan, sasa hivi kutokea South Africa, anaenjoy na anatuburudisha. Mimi naamini nimeburudika, sijui wewe kwa upande wako mtazamaji umeichukulia vipi hii na unatamani clip za aina hii kutoka kwa Tiffah ziendelee? Basi comment yako ni muhimu hapo chini, tuendelee kupita nayo na tunaifanyia kazi sisi kama Gospel Unlock. Time nyingine itakuwa fresh sana kama utaendelea kufuatilia vipindi vyetu, kwa sababu tuko hapa kuhakikisha una enjoy na unapata vitu vingine vilivyokuwa bora zaidi. Mimi naitwa Samba, time nyingine itakuwa fresh sana and ciao.